Naitwa Evans Mhando, karibu katika habari za michezo. Uongozi wa timu ya Yanga umepinga taarifa zilizoenea kuwa wachezaji wao wamegoma kufanya mazoezi kutokana na kutolipwa mishahara yao, ila wamekiri kuwa kwa sasa wanafanya mazungumzo na wachezaji hao kuhusu kubadilika mfumo wa ulipaji wa mishahara. Kaimu katibu mkuu wa Yanga Baraka Deusdedith ameambia TBC kwa njia ya simu kuwa hivi sasa wanajaribu kueleweshana na wachezaji wao na wanahakika watafikia makubaliano ya mfumo mpya wa kuwalipa mishahara.
Hawajagoma, mbona mnashindwa kuelewa? Kwa nini natumia neno kugoma? Sio kugoma, ndio maana nikasema ni kueleweshana.
Tatizo ni nini hasa katikati yenu baina ya uongozi na wachezaji hao?
Hakuna tatizo lolote, ila kinachotokea hapa ni kwamba mfumo wa malipo umebadilika. Sisi kwetu tulikuwa tunawapa mishahara in advance. Kwa mfano mwezi wa 12 upate mshahara tarehe 1 mwezi wa 12 kabla hata hujafanyia kazi. Mwezi huu mshahara ukabadilika kwamba tutawapa, na unajua kabisa kama hapa katika tulikuwa likizo, kulikuwa hamna hata mechi, kwa hiyo hata mapato yakawa yamepungua kidogo. Kwa hiyo tukawa tumepanga kwamba kulingana na mechi zinavyokuja na mapato yanavyoingia, wapate mshahara mwisho wa mwezi.